Ni kuwa wanaharakati wa ugonjwa wa akili wasisitizia umuhimu wa kuweka kipaumbele wagonjwa wanaougua ugonjwa wa akili. Walisema kuwa unyanyapaa ni kikwazo kikubwa cha matibabu kwa ugonjwa wa akili. Mwanahabari wetu Abigail Wanjala na mengi zaidi.
Ikiwa siku ya ugonjwa wa akili duniani, Phyllis Wanjiru ambaye ni mwanaharakati wa ugonjwa huu na pia aliyekuwa mgonjwa awali, alisema unyanyapaa ni changamoto aliyoikumba akiwa mgonjwa, hivyo ikampa motisha ya kuwa mwanaharakati wa ugonjwa huu.
It was until I started going for therapy classes or therapy sessions, sorry, that my parents were called, my mom was called, and we went through one of a few, like three sessions with her. So she got to understand what exactly having depression meant. Before that, even my friends in school, people didn't really understand what depression really means. People just think when you say you have depression, it's because you're stressed or something. They don't really understand it could be an illness.
Wanaharakati walisisitiza kuwa unyanyapaa ni kikwazo kikubwa kwa safari ya mgonjwa kupona ugonjwa wa akili. Wadau walisema kuwa kufanya kampeni za kupunguza unyanyapaa na kuwapa watu ufahamu wa hali hii umesaidia visa hivi, kwani si lazima wagonjwa hawa wafungiwe hospitalini, bali wanaweza kujitokeza wakiwa kama watu wa kawaida na kuzungumzia hali zao.
When you want to put face to mental illness, it will be the negative kind of thinking or expectation. When you talk of mental illness, you expect someone to be is chained down, is being taken to Mathare. But now here we're seeing someone in looking well dressed, someone who is well respected in the community, coming out and saying that I was also undergoing a mental health illness or a mental health challenge.
Katika hafla hiyo, mtaalamu wa afya Daktari Frank Njenga alizindua kitabu chake almaarufu Healing the Mind. Alisema kuwa kitabu hiki chaongelea namna ugonjwa huu ulivyo kawaida, unajulikana na hali hii ni rahisi na si ghali kushughulikiwa ikigunduliwa mapema. Kulingana na Bi Gladys, naibu wa spika bunge la kitaifa, alisema kuwa unyanyapaa watokana na ukosefu wa ufahamu wa hali hii. Aliahidi kuwa bunge litajitolea kutoa msaada wowote unaohitajika.
Around mental health has got to do with ignorance, lack of awareness. People don't understand it. And as a legislator, I will pledge my support that should you require any support as a police force, you know you can come anytime to Parliament, petition Parliament, request for more resources.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Tandao TV, jina langu ni Abigail Wanjala.